Alright, hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye Pitapita za kwangu asubuhi ya leo. Mie hapa ni VMM ukienda Victor Mado Mandala. Nikafika katika maeneo kadha wa kadha, niruhusu basi niende tu moja kwa moja. Nilianzia eneo la Katangi kule Machakos. Katangi Machakos, kuna kipusa mmoja mkazi wa hapa alijipata pabaya alipojaribu kumpa mumewe ujumbe aliotumwa na pasta wake. Pasta alikuwa amemtuma kipusa huyo akamweleze Polo kwamba alitaka kukutana naye ili wajadili tabia yake ya ulevi ilivyokuwa tishio kwa ndoa yake. Kwa hivyo, pasta amefika mahali anaona huyu jamaa analewa sana. Kwa hivyo akaambia mke wake, enda na ukuje na mume wako, umwambie. Ni kama unajua mwanafunzi anamwambia enda kuja na mzazi. Kwa hivyo enda kuja na mume wako, nataka tuongee. Tuongee juu ya nini? Juu ya ulevi wake ambao umezidi. Kwa hivyo itaathiri ndoa yake. Pasta alisema hivyo kiroho safi tu akitaka kusaidia huyu ndugu kwa sababu isiharibu ndoa yake. Lakini Polo huyo alikuja alimwakia mke wake na kwa kukerwa na ujumbe wa pasta. Anasema hiyo ukiambiwa na huyo pasta tena sitaruhusu uende church tena. Sasa imefika hapo. Haya. Kwa hivyo basi jamaa alizusha, lakini pasta si alikuwa, it was in good faith, au sio? Anyway, mambo ya wawili kuingilia ni ngori. Naam, nikitoka pale sasa nikavuka mpaka eneo la Materi kwa kule Tharaka, ambapo sikipusa mmoja wa hapa alitisha kumroga mpenzi wake aliyemwacha miezi kadhaa iliyopita iwapo hangerudiana naye na kumrudishia bidhaa alizomnunulia. Inasemekana kwa demu huyo alimtenganisha na alipotengana na jamaa alimsaka mwanaume mwingine wa kumuoa, lakini hakufanikiwa kwa kuwa kila aliyemchumbia alimtaka kama mwanamke anayependa alimtaja kama mwanamke anayependa kalia wanaume chapati. Kwa hivyo anasema, ai wewe hapana. Kwa hivyo akipata mwanaume mwingine, so aliacha yule mwingine akifikiria atapata mwingine mwenye atamoa. Kupata wengine wote wakakataa, wakasema ai wewe ni mkali, wewe unakalia wanaume chapati. Sasa walikuwa wanaona nini? Ndio wanamwambia yeye anakalia wanaume chapati. Wanawake wenye wanakalia wanaume chapati wanakaaje? Hebu niambie. Kwa hivyo ai alipoona kule nje kimeumana, akarudi kwa mwanaume akamwambia fanya hivi, nataka turudiane by force. Na ukikataa utajua hujui. Sasa hiyo ndio sasa kalia chapati ama. Kwa hivyo demu huyo atishia kumroga mpenzi wake wa zamani kwa kukataa warudiane. Surely who does that? Kwani kurudiana ni by force? Yeah. Haya, ulimwengu huu kuna mambo. Ukitoka kule basi nikavuka mpaka eneo la Chepngaina kule Bomet. Chepngaina Bomet kuna jombi mmoja wa hapa alitafuta ushauri wa wenzake kimada wake alipomtaka amsaidie kumnyorosha mwanawe wa kiume. Kulingana basi na duru ni kwamba kalameni huyu alianza uhusiano na huyu mwanadada hivi majuzi tu, na mambo yamekuwa yakiendelea vizuri hadi jamaa alipotwikwa majukumu zaidi. Inasemekana kwamba kipusa huyo alitoka kwa ndoa kisha akaanza uhusiano na huyu jamaa. Kwa hivyo, yani ametoka kwa ndoa yake alafu ameanza uhusiano na huyu jamaa. Sasa ameanza kumwongeza, hebu nataka huyu mtoto, juu niko na mtoto ni wa kiume, nataka umpatie ule ushauri wa kibaba. Wanaume wengine wakamwambia kama huna mpango wa kuoa msichana mmeanza urafiki na yeye, uko hiyo ni shida, unajiingiza kwa mtego. Mtoto anakuona kama baba yake. So, lakini is it wrong? Mtoto hana hatia, lakini jipange. Hii ni mtego naingia. Kwa hivyo wakamjuza. Naam, hakikisha kwamba umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Ukiambia sign in na Gmail account yako, click notification bell iko hapa kando, copy the link and share, na weke comment yako hapa chini. Naam, nikielekea kumalizia, kabla nimalizie, nikafika eneo la inaitwa Shibale kule Kakamega. Shibale kwa Kakamega, mganga mmoja kutoka eneo hili alikadiria hasara kubwa baada ya mteja mmoja aliyepokea huduma zake kurejea na kutaka arejeshewe mbuzi wake. Mteja huyo alidai kwamba mganga huyo alimhadaa na kwa kumpa huduma za uongo kwa malipo ya mbuzi na kitita cha pesa. Kwa hivyo mganga akafika mahali anaambiwa rudisha, maana kile uliniambia vyote vilikuwa ni uongo. Mimi waambie hivi, mganga hana suluhu. Hata mganga mwenyewe Mungu asiporuhusu awe hai hatakuwa hai. Kwa hivyo bado anamtegemea Mungu. So pasipo Mungu hawezi. So ukienda mpaka asaidie, mwenyewe ana mashida enough, atakusaidiaje? Mkimbilie Yesu ambaye ni mganga wa waganga. Haya, nishakujuza kama hujui hujui. Kwa hivyo kiliumana katika eneo hilo ambapo jamaa komoa mganga mbele ya wateja na kudai fedha zake. Haya, hao wateja wengine silibidi waende. Haya, nikimaliza basi eneo la Tubi kule Molo, nimalizie kule ambapo basi kuna jamaa mmoja wa hapa alilazimika kuomba gesi kwa jirani ili mrembo wake aandae mlo.
Kwani alidinda kabisa kuwasha jiko la makaa. Kulingana basi na habari ni kwamba jamaa huyo alifika nyumbani usiku wa saa 3 na kufika pale ikaonekana mrembo, unajua ni mrembo alipatana mjini Tao, msichana wa Tao. Walipopatana gesi ikawa kumbe imeisha. So jamaa akamwambia kuna makaa hapa, washa jiko uandae sapa. Msichana wenyewe makucha ameachilia, msichana wenyewe amechapa makeup, akasema mimi na makaa hatuendi njia moja. Alikataa. Na saa hizo ni usiku, pahala ambapo anachukua gesi, maana ni mashinani kidogo, wamefunga. So atafanyaje? Ilibidi mwanaume wa watu aidha watoke waende mbali kwa hoteli kutafuta hoteli town, ama walale njaa, ama jamaa akafikiria, ilibidi aombe gesi kwa jirani ndio aweze kupika. Yaani unaomba gesi kwa jirani. Hey, wasichana wa tao, wasichana wa tao, makucha amewekwa. Haizi shika makaa. Surely ni heri ulale njaa kuliko kuharibu, kuumiza, kuharibu makucha. Mrembo ni gharama. Haya, ni katika pita pita za kwangu. Mimi hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala. Nikumbushe kwamba hakikisha kwamba umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link hapa juu and share, niweke comment yako hapa chini, na Mungu akutende wema. Kwa hivyo make sure umesubscribe pale na Mungu akutende wema. Twasema wenyeji kwamba kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. VMM kwenye pita pita za kwangu, subscribe na bye bye.